Vile vile nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo makubwa kama mawili au matatu. Lakini kwanza ni mageuzi kwenye sekta ya elimu ambayo anayaongoza, maono yake kwenye sekta ya elimu. Na unapozungumzia maono hayo ni maono ambayo yameendana na uwekezaji. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1.2 kwa ajili ya kujenga karakana kwenye shule za mfano katika mkoa wa Tanga, Manyara na Shinyanga. Lakini vile vile ametoa shilingi bilioni 1.428 kupitia mradi wa Iposa kwenye shule 27 katika mikoa 6. Lakini vile vile wakati tunaelezwa na profesa hapa, Mheshimiwa Rais amewezesha vijana wasichana kurudi mashuleni zaidi ya 13,000. Kwa hiyo tunahitaji kupongeza Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili la elimu. Lakini vile nishukuru uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa kunipa fursa nyingine tena leo ya kusoma mbele ya hadhara hii. Kama nilivyosema, bado ni kuku mwenye kamba mguuni. Kwa hiyo unapopata fursa, nadhani ndio kama natimiza mwezi leo kwenye wizara hii, kwa hiyo kupata fursa ya kukutana na wadau ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo nashukuru Profesa Sanga kwa tena kuwa sehemu ya tukio hili na kumshukuru Katibu Mkuu kunipa fursa ya kumwakilisha ili kuweza kukutana na wadau hao. Lakini vile vile pia niwashukuru washiriki. Wanasema shughuli ni watu, msingekuwepo tusingekuwa na shughuli hii. Kwa hiyo pia tuwashukuru kwa kuwepo kwenu hapa. Lakini kipekee nishukuru Jeshi la Magereza. Kwanza kwa ushiriki wenu kwenye elimu ya watu wazima, pia ushiriki wenu kwenye elimu nje ya mfumo rasmi, lakini pia kwa utayari kwa maafisa wenu kushiriki kwenye mafunzo haya. Kwetu sisi si jambo dogo, ni jambo kubwa, maana yake mnasaidia utekelezaji wa shughuli za Wizara ya Elimu kupitia taasisi yetu ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Profesa Sanga alitupitisha kwenye historia kidogo hapa. Na ukiangalia historia anatuambia wakati tunapata uhuru au kabla ya uhuru, 75% ya wananchi wetu walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Na hii haikuwa bahati mbaya. Narudi pale kwenye historia, ni kwamba elimu ya kipindi kile ilijengwa katika misingi ya kuwatumikia watawala. Kwa hiyo walikuwa ni watu wachache waliokuwa wanapata elimu katika mfumo rasmi. Elimu ya watu wazima kipindi hicho ilikuwa inapatikana kupitia wamishionari kwenye maeneo machache na watu wachache, ambao pia iliambatana na eneo na elimu ya ufundi. Kwa hiyo tulikuwa tuna sababu za kihistoria ya mpaka tunapata uhuru kuwa kwenye hali ile. Baada ya kupata uhuru, kama alivyoeleza profesa, misingi ya elimu yetu ikabadilika. Kwa msingi wa elimu, kama elimu ni msingi wa maendeleo, sio tena msingi wa kuwatumikia watawala. Kwa sababu ili elimu iwe msingi wa maendeleo, ndio wakaja kupigana na wale maadui watatu. Tunazungumzia ujinga, maradhi na umaskini. Ndipo serikali ikaweka jitihada mbalimbali kuweza kwamba kuhakikisha kwamba vita hivi vitatu tunashinda. Kama alivyosema Profesa Sanga, ndipo tulipofikia ile kati ya miaka ya 70 80 tukafikia saa 10% tu ya Watanzania ambao walikuwa hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu. Haya yalikuwa mafanikio makubwa sana mpaka tukapata tuzo kama alivyoeleza profesa. Lakini mtakumbuka kwenye miaka ya 90 tulipata changamoto za kiuchumi. Kwa uwekezaji sio tu kwenye elimu, kwenye sekta nyingi ulipungua. Tafsiri yake ndio ikaja pamoja na kushuka kwa jitihada hizo, kwa hiyo idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika ndiyo ikaongezeka.
2015 tulifikia asilimia 22 ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Kwa serikali ikaendelea kufanya jitihada mbalimbali. Na miongoni mwa jitihada serikali zilizofanya, matokeo yake tuliyapata mwaka sensa ya mwaka 2022. Ikatuonyesha sasa tumefikia takriban asilimia kama 17. Kwa hiyo tumetoka 22 2015, sasa tumefika kwenye asilimia 17. Kwa sababu jitihada ya serikali kama hizi na nyingine zinazoendelea, kwa hiyo sasa ile hali ya vijana au watu wazima wasiojua kusoma na kuandika ndio imeanza kupungua. Kwa hiyo ni vyema tuka acknowledge mafanikio haya. Na mafanikio haya pamoja na kuongezeka au kupungua kwa idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika, lakini mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kufanikiwa kufungamanisha sasa elimu ya watu wazima, tumeifungamanisha pamoja na programu za kiuchumi na kijamii. Kama alivyoeleza profesa hapa, ndio tukawa tuna program ambayo sasa unaunganisha kilimo na afya zote kwenye elimu ya watu wazima. Na mtakumbuka elimu ya watu wazima pia ilikuwa inaendana na program za afya na malezi bora, ikiwemo issue za uzazi wa mpango ambazo zikawezesha kina mama kuweza kushiriki kwenye shughuli za kijamii na kuweza kujiongezea kipato. Hii ni baada ya kufungamanisha sasa kwa shughuli za kijamii na elimu ya watu wazima. Lakini vile vile tulifanikiwa, moja ya mafanikio ni kufungamanisha elimu ya watu wazima na ufundi stadi, ambapo sasa hii imesaidia wahitimu wetu kupata elimu ya kujua kusoma na kuandika, lakini kuwawezesha kuweza kujiajiri. Na haya imekuwa ni moja ya mafanikio, lazima tuyazungumze kupitia elimu ya watu wazima. Kama alivyosema profesa hapa, tuna vijana zaidi ya 42,000 ameeleza hapa kwamba wameweza kupata stadi hizo. Lakini pia muhimu sana tumeweza kufungamanisha kama mafanikio elimu ya watu wazima na mafunzo ya ujasiriamali. Kwamba tunatoka sio tu kuconcentrate kwenye elimu ya watu wazima kwa maana kusoma, kujua na kuandika, lakini sasa watu wamefundishwa elimu ya biashara ili waweze kufanya biashara na kujiongezea kipato chao. Lakini pia tumeweza kufungamanisha kama mafanikio elimu ya watu wazima na mazingira, kwamba watu pia wamekuwa wakipata elimu ya mazingira, ya uhifadhi wa mazingira. Lakini kubwa kabisa, na juzi nimeliona nilivyokuwa Dar es Salaam wakati nawatembelea taasisi ya elimu ya watu wazima, ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kuwafikia walengwa wengi zaidi. Haya ni miongoni mwa mafanikio ambayo lazima tuyaseme tumeyapata katika elimu ya watu wazima. Pamoja na mafanikio haya, lakini bado jitihada zinahitajika kuongezeka. Kwanza, kuendelea kuenzi kampeni mbalimbali zilizoanzishwa, na nyingine profesa kwenye hotuba yake hapa alizungumza, kama vile mtu ni afya, wakati ni furaha, misitu ni mali, chakula ni uhai na kadhalika. Tena ikiwezekana sasa tutumie mbinu za kisasa zaidi kama vile reflecting. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza jitihada kwenye maeneo hayo, lakini vile vile kuongeza ubunifu ili kuwapata wale ambao kwa sababu moja au nyingine walishindwa kupata elimu katika mfumo rasmi. Lakini vile vile nitoe rai, kwanza kuhakikisha programu zote za elimu ya watu wazima na zile za elimu nje ya mfumo rasmi, kama alivyosema profesa hapa, tunaziunganisha au tunazifungamanisha na dira ya 2050. Mheshimiwa Rais amezindua dira, ndio chombo sasa kutuonyesha mwelekeo tunakwenda wapi. Kwa hiyo ni muhimu tukafungamanisha. Ukiangalia nguzo ya pili ya dira ambayo profesa ameisema inazungumzia swala ya ujuzi na stadi za maisha, tuone sana namna gani elimu yetu moja kwa moja inakwenda kurelate na kutafsiri dira kwa vitendo. Lakini vile vile nitoe rai, program zetu, unajua sasa hivi tumekuwa tukisikia sana wanaita mikopo chechefu, kausha damu, lakini walengwa ni hawa hawa. Kwa hiyo ni muhimu vile program zetu tukaziunganisha au tukazifungamanisha na elimu za kisaikolojia ambazo zitawezesha watu wetu kuweza kukwepa mikopo ya namna hii ambayo imekuwa ikiwaathiri kisaikolojia na kuleta athari kubwa kwenye jamii yetu. Lakini ukienda vile vile kuangalia sheria ya elimu ya mwaka 1978 imeeleza kwamba shule zote za msingi ni vituo vya elimu ya watu wazima. Lakini shule hizi za msingi ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kwa hapa nitoe rai Ofisi ya Rais TAMISEMI na wizara yetu ya elimu kushirikiana kupitia taasisi yetu ya elimu ya watu wazima kuona sana namna gani tunakwenda kuboresha vituo hivi ili viweze kutoa elimu ya watu wazima katika namna bora zaidi. Lakini leo tuhakikishe kama tunachofanya leo hapa, basi wakufunzi wanaendelea kupata mafunzo mara kwa mara ili kuwawezesha kutoa mafunzo mazuri zaidi. Kabla ya kuhitimisha, niwapongeze kwanza kwa kuendelea kubainisha mahitaji ya elimu hii. Tumeona hapa leo tumechagua mikoa mitano baada ya kuangalia uhitaji kuona kwamba mikoa hii ni ile mikoa ambayo kwa kiasi kikubwa iko nyuma. Kwa hiyo tuendelee kuainisha maeneo ambayo yana uhitaji zaidi, lakini pia kufanya tafiti ya sababu ya mikoa hii kwa nini iko nyuma zaidi. Ilikuja na afua ambazo zinaendana na maeneo husika. Hili ni jambo muhimu. Unaweza kuangalia mikoa iliyotajwa hapa ni karibu mikoa inatoka kwenye kanda moja: Simiyu, Tabora, Katavi, Rukwa, ukitoa Dodoma. Kwa hiyo ni muhimu tukafanya tafiti ya kujua sababu hasa za kina kwa nini eneo hili lina changamoto hii, ili tukaja na afua ambazo kweli zinajibu changamoto ambayo iko kwenye maeneo hayo. Vile vile Profesa umeeleza hapa mnakwenda kutoa elimu hii kwa kisasa zaidi kwa maana kutumia mfumo wa teknolojia. Pia nipongeze hilo, ni jambo zuri kwa sababu hili linachangia pia kwenye utekelezaji wa sera yetu ya elimu mpya ambayo inaelekeza matumizi ya sayansi ya teknolojia kwenye kuwafikia walengwa wengi zaidi. Tunataka wanafunzi wetu wapate sio tu stadi za KK, lakini vile vile wapate ujuzi kama sera yetu ya elimu inavyoelekeza. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia taasisi yetu ya elimu ya watu wazima inawatia moyo wenzetu wa kutoka kwenye taasisi za urekebu kwamba elimu ya KK pamoja na ujuzi itasaidia sana kuweka watu wetu wakimaliza kutumikia adhabu zao kuja uraiani wakiwa watu wema zaidi na wanajua sehemu ya kuanzia, kwa maana ya kuweza kupata shughuli za kufanya, kujiajiri na kuondoka kwenye tabia ambazo pengine ziliwafanya wakaishia kwenye magereza yetu. Mwisho kabisa, wanasema siku zote rasilimali hazitoshi. Kwa hiyo ni muhimu tuendelee kuandika maandiko mbalimbali ili kuongeza kupata rasilimali ya kuweza kuchangia kuhakikisha kwamba shughuli hizi za utoaji wa elimu ya watu wazima zinafanyika kwa ubora zaidi. Kwa hiyo ni muhimu wataalamu wa elimu ya watu wazima, taasisi ya elimu ya watu wazima, mkaja na mikakati bora zaidi ya kuhakikisha kwamba namna gani tunawafikia watu wengi na tunawapa stadi ambazo zitawawezesha kuja kwenye jamii na kuweza kuishi vizuri, kwa maana sio kupata tu stadi za KK kwa maana kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini vile vile kuweza kumudu maisha yao.
Viongozi mbalimbali mlioko mahali hapa wa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, akiwemo Biborase ambaye anamwakilisha afisa elimu wa mkoa, si ndio? Biborase, nashukuru kuona hapa, huyo alikuwa ni mwanafunzi wangu Yudo, mleo namuona hapa, ni fahari kuwa naye. Tunao viongozi na watumishi kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima. Tunao washiriki wa mafunzo haya. Tunao wageni mbalimbali waalikwa. Tunao waandishi wa habari na bila shaka tunao na secretariat iliyoshughulika kufanya tukio hili lifanikiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu bila ukomo. Sasa nageuza maendeleo endelevu. Iwe namna hiyo itakuwa nzuri sana. Sasa nimepewa nafasi hii kwa lengo moja tu, nimwalike mheshimiwa mgeni rasmi aje aongee nasi. Tukiwa ofisini kwa mwenyeji wetu niliongea kwamba tukio hili kwangu napokaribia hata kustaafu nalishuhudia kwa mara ya kwanza na ni fahari kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani najisikia fahari ya ajabu kuwa na mimi nimeshiriki tukio hili. Sasa mimi niongee neno moja tu alafu nimkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi. Elimu ya watu wazima ameiongea kwa undani Profesa Filipo Lonati Sanga. Ameongea mambo ya KKK, kusoma, kuandika, kuhesabu.
Akapanua wigo, akaenda mbali, akaongea ujasiriamali, akaongea kwenye mambo ya ufugaji, kilimo, stadi za maisha na kadhalika. Sasa mimi nilikuwa naomba niongee neno moja tu ambalo naomba tulibebe usiku na mchana, nalo ni malezi ya bora ya watoto, ulinzi na usalama wao. Mimi mkifanya hilo, naweza kusema sasa Bwana waweza kunitoa. Kama tukitimiza hilo, huwa nasema siku zote hakuna rasilimali muhimu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rasilimali watoto. Tuwalee ipasavyo, hasa katika zama hizi za utandawazi. Adui namba moja wa taifa hili ni yule anayelenga watoto. Na nitaongea hivyo siku zote. Adui wa kwanza kwa taifa hili ni yule anayelenga kuharibu watoto. Huyo tuungane kama taifa, kamata yule, shughulika naye. Narudia, adui namba moja wa nchi hii anayelenga kuharibu watoto, huyo tutakufa naye. Na mimi wanawaambia, ukitaka kujua kama nimeokoka au sijaokoka, gusa mtoto wangu ndio utajua. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu wetu wa taasisi ya elimu ya watu wazima, kokote tuendako, iwe ni kwenye magereza yetu, watu wafundishwe malezi bora ya watoto, ulinzi na usalama wao katika zama za utandawazi. Hilo tu.
Taasisi imeendelea kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali kwa kuimarisha mbinu za ufundishaji, hasa mara baada ya wizara yetu ya elimu kutoa mwongozo ulioboreshwa wa MUKEJA ambao ulizinduliwa na kuanza kutumika rasmi mwaka jana, mwaka 2024. Kwa sasa programu za kisomo kwa vijana na watu wazima zinafundishwa kwa kutumia mbinu za kisasa ambazo ni changamani. Mbinu hizi zinamfanya mlengwa kupata stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu sambamba na kuchangamanisha na shughuli zake za kila siku za maendeleo katika jamii kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, ujasiriamali na mengineyo. Hii inaleta tofauti na namna iliyozoeleka katika ufundishaji ambapo ufundishaji umekuwa ukilenga kufundisha zile stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu peke yake, na hii ilikuwa maarufu kama kisomo cha ngumbaru. Kwa kutumia mbinu hii niliyoitaja, mbali na kujifunza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, hawa wanakisomo wanaweza kuibua matatizo na changamoto za jamii zao na kutafuta namna kuzitatua, huku wakipata ujuzi katika nyanja mbalimbali kwa kadiri ya mahitaji yao, na hii inawawezesha kuongeza maarifa na mbinu zaidi katika utendaji wa shughuli zao za kila siku kama nilizozitaja baadhi yake hapo juu. Ndugu mgeni rasmi, kwa muktadha huo, mafunzo haya ya leo na siku tatu zijazo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na yanalenga kuwajengea uwezo wawezeshaji wa kisomo ili waweze kupata stadi zaidi za kutumia katika ufundishaji wa madarasa ya kisomo. Lakini pia mafunzo haya kama sehemu ya uhamasishaji wa kampeni ya kuimarisha na kuendeleza shughuli za kisomo yanalenga kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu za kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika ili kuongeza idadi ya washiriki katika kuleta maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Hali kadhalika, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inapotimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, inayo dhamira ya dhati kabisa ya kuyafikia makundi yote ya walengwa ikiwemo walioko kwenye vituo vya urekebu kwa kufanya shughuli za kisomo kuwa za kisasa zaidi, huku tukizingatia mwelekeo wa sera ya elimu na mafunzo ambayo inaweka mkazo katika mafunzo ya amali. Na hapa nimetaja dhamira ya taasisi yetu kufikia makundi yote. Nimetaja mfano wa vituo vya urekebu. Kama unavyoona leo hii tuna maafisa magereza wanaowakilisha magereza ya mikoa mitano, na niseme tu kwamba hawa ndugu zetu kutoka magereza wapo hapa pia kwa mujibu wa makubaliano yetu na magereza.
Tumesaini makubaliano ya ushirikiano, nadhani mnakumbuka toka Januari 6 tulisaini kushirikiana katika mambo mbalimbali, na jukumu letu moja kwa magereza ni kutoa mafunzo ya elimu kwa wafungwa, kwa watumishi wa magereza na kwa familia zao pia katika nyanja zote, na hayo yako ndani ya majukumu ya taasisi yetu ya elimu ya watu wazima. Kwa leo tunapoamua kuwajengea uwezo hawa wawezeshaji wa vituo vya magereza, tuko kwenye kutekeleza pia majukumu ya makubaliano ya ushirikiano wetu na taasisi hii. Naomba pia nitumie fursa hii kuishukuru sana wizara yetu kwa kutuwezesha na kutusimamia vizuri wakati wote katika kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa uongozi wa wizara yetu tumeona mifumo mbalimbali ya elimu watu wazima na elimu ya mfumo rasmi ikiimarishwa zaidi na ikipata tija na kuwapatia fursa zaidi vijana watu wazima za kujiendeleza kielimu kwa njia mbadala. Kwa mfano, juhudi za serikali yetu pamoja na wizara katika kipindi cha miaka hii minne ambayo tunamalizia kutekeleza mradi wa SEQUIP imeleta mafanikio makubwa ya kuwarejesha mabinti zaidi ya 13,000 katika masomo. Unapotaja kuwarejesha watu 13,000 au zaidi katika masomo kwa miaka minne, ni juhudi kubwa ambazo zinatakiwa kupewa pongezi, kwa sababu hawa ni Watanzania watakaosababisha kwanza wao wenyewe kujitegemea, lakini pia hawa watengeneza fursa za wengine, sababu hawa ni wazazi na hawa ni waajiriwa pia, na watakuwa ni waajiriwa wengine katika maisha yao. Lakini pia mradi wa elimu changamani au IPOSA kwa miaka hii michache niliyotaja minne umewafanya vijana zaidi ya 42,000 kupata fursa za kupata mafunzo ya ufundi, stadi za maisha, stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini pia na stadi za ujasiriamali. Mifano ya namna hii iko mingi ambayo tunaweza tukaitaja kama mafanikio makubwa ya serikali yetu na wizara yetu kupitia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Pia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inaendelea na itaendelea kuunga mkono jitihada za kimkakati za serikali yetu ili kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika na kuwatengenezea fursa za elimu bila ukomo kwa kuwapatia stadi za maisha, stadi za ujasiriamali, stadi za ufundi wa kila aina na maarifa, ili kuwajengea uwezo wa kuwa wachangiaji wa uchumi katika kukuza maendeleo ya nchi yetu sawasawa na dira yetu ya maendeleo, dira 2050 inavyotamka. Mgeni rasmi na washiriki, kwa kumalizia, napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha kuwa elimu haina mwisho, na huu ndio moto au kauli mbiu ya taasisi yetu, elimu haina mwisho. Hivyo naomba kuwahimiza tuendelee kutumia fursa mbalimbali ili kujiendeleza sisi wenyewe kwanza, lakini pia tumie fursa hizo kutengeneza fursa kwa ajili ya vijana na watu wazima wengine wapate kujiendeleza katika maisha yao, ili tuendelee kupambana na vita dhidi ya adui ujinga, umaskini na maradhi. Na nitumie fursa hii kusema adui hawa watatu waliotamkwa tangu enzi za uhuru na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado ni adui halisi, hawajaisha. Bado tuna adui ujinga, tuna adui maradhi, tuna adui maskini. Hawa adui bado wako, wanafanya kazi yao, manake bado tunahitajika kuongeza nguvu kupambana nao. Na ukweli ni kwamba ukipambana vizuri na adui ujinga, unakuwa umetengeneza wepesi wa kupambana na adui wengine hawa wawili ambao ni maradhi na umaskini.